Jioni ya leo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2022, tuko hapa katika uwanja wa Chamazi Complex. Azam Football ndiyo makao yao makuu wakitumia michezo yake ile ya nyumbani. Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Azam FC dhidi ya Geita Gold kutokea kule Geita. Azam walipata matokeo ya ushindi katika mchezo uliopita, Geita wao walipoteza katika mchezo uliopita. Tuko hapa na anayeongoza ama kinara wa kuizungumzia timu ya Azam FC, Zakaria Thabit Zaka Zakazi. Ana mengi kweli ya kuzungumza, lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye nikwambie habari nzuri za K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo. Nizungumze sasa na Zakaria Thabit. Zakaria, habari?
Habari ni nzuri sana, habari ni nzuri, mambo ni moto kabisa.
Tabasamu limekuwa mara zote usoni kwako nikikutana na wewe, hasa hapa katika viunga vyako vya Azam.
Ya, ni sehemu ya kujidai. Chamazi ni sehemu nzuri sana, burudani za kutosha. Yaani hata kama we haujishughulishi na chochote, kuangalia tu mandhari hapo unafurahi, unacheka, basi maisha yanakwenda.
Kwa hiyo Chamazi ni salama na atakaye na aje.
Ya, Chamazi ni kwema, Chamazi ni salama, atakaye daje.
Sawa. Mchezo uliopita na Kagera Sugar umepita kwa sababu umepata matokeo ya ushindi. Tunazungumziaje mchezo dhidi ya Geita Gold utakaochezwa leo majira yale ya saa 1?
Ya, tunatarajia kuwa na mchezo mzuri sana kwa maana kwamba timu zote ni nzuri. Geita ni timu nzuri sana. Tulikuwa na vita nao msimu uliopita hadi siku ya mwisho kwenye kuwania nafasi ya tatu na ya nne kwenye nafasi ya kimataifa. Exactly, vita ilikuwa kwa ajili ya nafasi ya tatu. Kwa hiyo tulifukuzana sana, walitupa ligi nzuri sana mwishoni na wameanza vizuri, wamepoteza mchezo wa kwanza lakini performance nzuri sana. Mwalimu wetu ameangalia ile mechi amesema Geita kwa plani ya mwalimu wao ilikuwa nzuri sana. Ni makosa ya mtu mmoja mmoja ambaye aligharimu kwenye ule mchezo kwa sababu alikutana na timu ambayo ilikuwa ni bora sana, Simba. Kwa hiyo waliweza kuyatumia yale makosa. Sasa of course sisi pia tunaweza kutumia makosa ambayo wanaweza kuyafanya, lakini je, watakuwa na makosa mengi kiasi hicho? Ni jambo lingine ambalo la kusubiri, kwa sababu baada ya kuanza vile lazima watakuwa wamejirekebisha vya kutosha sana, na hiyo watakuja kuonyesha katika mchezo wetu wa leo, na bila shaka mechi itakuwa nzuri sana.
Mbali na kusema kwamba waliingia na formation nzuri dhidi ya Simba, kocha Molin ameahidi kitu gani leo?
Ameahidi kucheza mpira mzuri, ameahidi kushambulia sana, kutengeneza nafasi za kutosha. Sasa kubadilisha nafasi kwa magoli ni jambo la mtu binafsi linabakia, kama vile ambavyo alisema kwamba Geita walihukumiwa na makosa binafsi katika mchezo uliopita. Mojawapo ya makosa binafsi inaweza ikakugharimu kuruhusu goli au ikakugharimu kukosa goli. Kwa hiyo kama tutatengeneza nafasi alafu mchezaji mmoja mmoja akafanya makosa ambayo yatasababisha tukose goli, kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwetu, na hiyo mwalimu hawezi kugarantii. Lakini kwa kile ambacho ameiandaa timu yake ni kwamba icheze vizuri, itashambulia sana, itatengeneza nafasi za kutosha, alafu tuangalie hizo nafasi zitabadilikaje kuwa magoli kuweza kutupatia ushindi.
Mnaenda kucheza na timu ngumu, ukizingatia kwa msimu uliopita ndio imetoa top scorer, lakini pia mpo nao katika nafasi ya ushiriki wa kimataifa. Tunasema kwamba tunaenda kwa maandalizi, tunaipa heshima kubwa ama tunaipa heshima ndogo?
Ya, heshima kubwa sana. Kwanza kuwa kwenye Premier League, kila timu kwenye Premier League inastahili heshima kubwa sana, sio ndogo hata kidogo. Lakini umezungumza hapa, Geita wamecheza msimu wao wa kwanza, wamecheza kimataifa. Umeona eh? Wanastahili heshima kubwa sana. Of course wana mwalimu ambaye ni mzoefu sana katika mpira wa Tanzania kwa kucheza na kwa kuufundisha. Wana wachezaji wazuri, hivyo wamesema wametoa mfungaji bora wa ligi kuu msimu uliopita. Kwa hiyo ni timu yenye quality, timu ambayo ina watu wenye uzoefu kwenye timu yao, ina watu chipukizi wazuri. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza hata kidogo wala kuipa nafasi ndogo hata kidogo. Unapoenda kucheza nayo lazima uipe heshima kubwa sana kwamba ni timu kubwa, yenye wachezaji wakubwa ambayo inaweza kufanya jambo lolote wakati wowote. Msimu uliopita hapa tuliwafunga ile dakika ya mwisho. Dakika za mwisho kabisa, dakika kama 80 kuanzia huko mbele. Mechi ilikuwa ngumu sana. Kwao tukatoka nao 2-2. Mechi ilikuwa ngumu sana. Tulisawazisha sisi katika shuti la mwisho la mchezo kwenye sekunde ya mwisho ya mchezo. Ni sawa tena tushapoteza ule mchezo. Kwa hiyo sio mechi ya kubeza, na wameshapata uzoefu mwingine wa kutosha mkubwa zaidi kwenye ligi. Wapo kimataifa, wana harufu ya kimataifa, wanapita pita mitaani, wanaitwa wa kimataifa, na wao wanapenda kuitwa hivyo msimu ujao tena. Na hawawezi kuitwa msimu ujao kama hawajafanya vizuri msimu huu. Na unapozungumzia msimu huu ni pamoja na mechi ya leo. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana.
Lakini inshallah tutajitahidi kufanya vizuri tushinde.
Pressure ya kukaa pale kileleni ikoje ukizingatia wapo ambao tayari wanawazidi kwa kukaa nafasi za pale juu kwa Simba na Yanga pamoja pia na Mbeya City ambao wana uongozi mkubwa tu wa magoli?
Ya pressure kaa pale juu tumeshaisahau kwa sababu sisi tumekaa pale juu kwa mara ya mwisho 2020. 2020 ndo mara ya mwisho sisi tuliongoza ligi. Msimu uliopita wote hatukupata nafasi ya kuongoza hata mara moja. Kwa hiyo hatujui pale juu pakoje by the way. Na tunatamani tuende pale juu pia sisi. Kwa hiyo wacha tuone ushindi kama leo tutaupata, basi huo ushindi utakuwa na magoli mangapi, labda kama atarudisha pale juu. Halafu mpira ukiisha niulize unajisikiaje kwa hapo juu.
Sawa, tuambie pia kuhusiana na Tepsi Evans, umemfananisha na mchezaji wa Kibrazil.
Of course Tepsi ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mwenye kichwa kilichotulia sana, mwenye miguu inayo dance. Yaani unajua miguu ina dance, akipata mpira anaweza beki akajipiga chenga mwenyewe. Yaani yeye akipata mpira tu akisema kokote kwenda mbele, beki anaweza akapotea. Unajua kabla hajampiga chenga. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kipaji cha juu cha hali ya juu sana ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, lakini anayekitumia vizuri sana. Anazidi kukomaa na bila shaka ndani ya misimu mitatu ijayo atakuwa anazungumzwa katika mazingira tofauti kabisa na alivyo sasa.
Tepsi Evans.
Tepsi Evans, kichwa bongo, miguu Brazil.
Hatari. Yupo pia bwana mdogo ambaye amepata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa kwenye ushiriki wa michuano ya CHAN, Pascal Msindo. Amekuwa na kiwango kizuri sana. Pengine wewe ndio umekuwa ukikaa nao sana hawa wachezaji tofauti na sisi ukiwa kama afisa habari. Tuambie Pascal Msindo ni mchezaji wa namna gani?
Uwanjani wengi wanamuona, lakini waambie Pascal ni mtoto mzuri sana. Yaani ukiacha mchezaji mzuri pia ni mtoto mzuri ambaye kila mama angependa awe mwanae. Yaani mtoto anayetumika, anakanyika, anaelezeka, ukimfundisha, ukimwelekeza kitu anaelewa, anafuata maelekezo, anasikia. Ni kijana ambaye anaweza kafika mbali sana kama hata kutana na matatizo ya kwenye mpira, kwa sababu ana zile sifa zote za kuwa mchezaji mkubwa baadaye. Kipaji peke yake huwa hakitoshi. Kipaji huwa kinatakiwa kichanganyike na kujituma na kusikiliza vya watu walokuzidi. Na yeye ana ziada, anasikiza mpaka wale ambao yeye kawazidi. Yaani yeye kama anacheza mpira yuko professional, anacheza professional football, lakini anasikiza watu ambao hata ambao hawachezi mpira. Yaani watu ambao kwenye field nyingine kabisa. Mtu anakuja anamueleza hiki, anasikiliza, nimeelewa brother, nitafanyia kazi. Nimeelewa mama, nitafanyia kazi. Kwa hiyo ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu akimjali atafika mbali sana.
Kwa kipindi kirefu pia hatujashuhudia Azam ikienda kutoa top scorer. Tumeshuhudia msimu uliopita Mbombo pamoja na Kola wakifungamana kwa magoli. Msimu huu pia mechi ya mzunguko wa pili tu tayari kuna watu wana magoli matatu, akina Lilian Turusajo, Mayele ana magoli mawili, Moses Phiri pia ana magoli mawili. Safu ya ushambuliaji ya Azam, malengo yake ni yapi?
Ufungaji bora sio mipango ya timu.
Mipango ni nini?
Timu inawaza mambo makubwa ya ujumla kitimu. Unajua mfungaji bora ni mchezaji mmoja ambayo akiwa na rate nzuri ya conversion na chances anaweza akawa mfungaji bora. Lakini timu malengo yake ishinde mechi. Sio lazima afunge huyo huyo ili awe mfungaji bora. Akitokea sawa, lakini timu haiwezi kuweka kichwani kwamba lazima tuwe mfungaji bora. Maana yake sasa mtakuwa mnalazimisha afunge fulani hata kama yupo kwenye siku mbaya au hata kama amekaa kwenye nafasi mbaya. Hiyo itaigharimu timu. Timu inachowaza ni kupata matokeo bora kwenye mchezo regardless nani anafunga. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe anabidi ajiwekee hiyo kitu kwenye nafsi yake kwamba mimi nataka niisaidie timu yangu kushinda mataji au kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa mimi kama striker natakiwa nifunge magoli mengi zaidi. Lakini kufunga pia ni jambo ambalo linamkuta mtu aliye karibu na nafasi siku hiyo. Sio kwa sababu wewe ni beki na imepigwa kona, umepata mpira wa kichwa upo golini pale unatakiwa ufunge, unasema mimi sio striker, siwezi kufunga. Haiwezi kwa timu hiyo. Kwa hiyo sisi tunacholenga ni timu kupata mafanikio. Kila mmoja katika nafasi yake aisaidie timu ipate mafanikio. Sasa kwa striker nafasi yake ya kuisaidia timu sana namba moja ni kufunga magoli. Kwa kama atafunga magoli na timu ikapata mafanikio, halafu ya magoli inaweza kumfanya kuwa mfungaji bora yeye baadaye. Lakini timu kama timu kwa ujumla haiwazi hicho kitu. Sisi tunachowaza ni timu yetu ifike mbali. Hicho ndio kitu cha maana.
Sawa, neno moja kwa George Mpole kuelekea mchezo wenu wa baadaye.
Striker mzuri sana, anapiga miguu yote miwili, anafunga ndani ya box na nje ya box. Namtakia mchezo mbaya leo asipate mafanikio ili situshinde.
Sawa, kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Zakaria Thabity Zaka Zakazi. Umemsikia na kwa namna ambavyo amejitapa, amesema kwamba anamtakia mchezo mbaya George Mpole ambaye alikuwa mfungaji bora kwa msimu ambao umemalizika. Mchezo ni baadaye majira yale ya saa 1 kamili za usiku. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo, lakini kabla sijakwenda kukuaga nikwambie habari nzuri za NMB Marathon. NMB Marathon, mwendo wa upendo. Jinsi ya kujisajili, nenda katika biograph ya NMB Tanzania katika ukurasa rasmi wa Instagram wa NMB Tanzania, kwenye bio pale gusa ile linki moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili. NMB Marathon itafanyika tarehe 24 Septemba katika viwanja vile vya Leaders Club Dar es Salaam. Fedha zote ambazo zitakwenda kupatikana kwenye NMB Marathon zitapelekwa katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye fistula. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo. Mringo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.